Ndugu Rais wa Chama cha Muziki, mjumbe wa Baraza la Sanaa, viongozi wetu wa dini waliokuwepo hapa, maaskofu, mimi naitwa Ramadhan Ali Kimara, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika masuala ya jamii. Kwa hivyo nilipopata mwaliko huu nikaambiwa kuna jambo la kijamii hapo linaendelea kidogo, na mimi hapo hapo nilivyo ndio hivi nilivyo, na mimi ningetamani sana nije na suti yangu, lakini nikasema hapana, nitakwenda hivi nilivyo ili kuonesha utayari wangu wakati wowote. Sasa Bwana Charles, nimezisikia changamoto zako na kusema ukweli, kama mjumbe wa baraza hapa alivyosema, kama tutaungana sote hapa, sizioni hizi kama changamoto ni kubwa kusema kweli. Na unajua hata kina Diamond na wengine kina Harmonize, lakini lazima walianza sehemu, kuna mtu aliwasaidia wakafika hapa. Hata mimi pengine kuna mtu alinisemea vizuri sehemu ndio nikafika nafasi hii. Kwa hivyo ni ule utayari wetu wa kutoa na kusaidiana ndio unaweza kumfikisha Charles pale ambapo yeye mwenyewe amepalenga. Kwa hivyo bahati nzuri katika mambo ya sanaa ni njia moja vile vile ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Ni muombe tu Charles, hakika wakati wote kuhakikisha unatoa ujumbe positive kwa wananchi, kwa sababu unaweza ukatumia sanaa yako ukabadilisha hali ya jamii kuliko ukaitumia kwa njia mbaya. Kwa hivyo nikuombe kwenye hilo. Hii ni albamu ya tatu, hongera kwanza, maanake kutoa albamu ya tatu tena za video si jambo rahisi. Kwa hivyo Charles, hongera, na nategemea na hii hicho kile kiwango ulichokipanga cha milioni 5 tutafanikisha, ili sasa sio ya tatu, ya nne vile vile. Acha niongelee katika jambo kubwa, nafikiri katika masuala ya sanaa, wanachama wengi au wanamuziki wengi wanakuwa wanapata shida katika masuala ya ufadhili. Kama tunavyojua changamoto hizi za ufadhili kidogo zinakuwa kubwa, lakini nikuhakikishie nitajitahidi kwa kadri ya uwezo niliokuwa nao kwa watu ambao mbalimbali nawajua waliokuwepo katika jimbo letu au waliokuwepo Zanzibar kwa ujumla, kuhakikisha wanafanikisha ili lengo lako la milioni 5. Hilo nachukua dhima hiyo, na kuombe tu kwa vile kwa subra, ili manake nihakikishe at least nipe mpaka mwisho wa mwezi, basi nafikiri tunaweza tukafanikisha kukubwa sana. Kwa hivyo kwa ile naomba. Lakini kama alivyosema mjumbe wa baraza hapa, hii sio langu mimi. Sote hapa nyinyi kwanza niwapongeze kwa umoja huu, manake mimi pengine ningeamua nataka kuimba sifikiri kama ningepata watu wengi kama hivi. Kwa hivyo niwapongeze Charles kwamba nyinyi vile vile mmekuja kumsupport. Kwa hivyo na nyinyi kila hata ile thumni uliokuwa nayo shilingi 100 hiyo hiyo uliokuwa nayo basi ichangie, ujue kama itaongezea hesabu ya kupatia kutimiza lile lengo lake. Kwa hayo machache, kama nilivyosema, sitaki tukipata viriri wanasiasa kidogo inaweza kuwa shida, lakini kwa hayo machache naona nimalizie hapo. Asante sana MC. MC najua alikuwa akichomekea chomekea pale. Lakini kwa vile na mimi nimezaliwa katika jamii ya ukarimu, kwa hivyo sitatumia milioni 10 kwa sababu hata Mungu mwenyewe hatopenda. Atasema yani watu wote wanawaacha bure bure, na yeye malengo yake milioni 5. Kwa hivyo naomba nichukue ahadi kwako Charles, nitanunua CD yako kwa milioni 1, itakuwa ndio mchango wangu mimi kwa hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.